Order. Ndio hii kitu iendelee. Tuko na memba wetu ambaye ni mgonjwa na tulikuwa tunajaribu vile tunamsaidia.
Kuja.
Hebu nipee yule ako responsible kwa hiyo department atuelezee.
Unasaidia Police Department Umoshi tufanye kitu.
Just a minute before Omoshi ndiye atamaliza, amesimama hapa. So tutamtolea huyu jamaa hiyo warawara kidogo kwa wenye wamekuja saa hizi. Just to make you know. Tuko na mmoja wetu, bibi yake alikuwa mgonjwa anapelekwa OC.
Okay.
Alizuiliwa huko juu hakuwa na bili ya kumlipa, anaenda kujisaidia.
Aya.
Yaani kuzaa. Na yeye pia ako na pneumonia, hana kitu ya kukula, ni mgonjwa.
Asante sana. Ninyamaze nini wewe?
Omera wa land gini mondi kasi huyo.
Ndio kadwa wuoyo.
Ling mondi.
Ang'o migera gera?
So tunataka kufanya hivi, yenye uko nayo please, tutoe kidogo tumpatie aende ajisaidie naye, at least anunue dawa. Cost yenye balance ilikuwa inatakikana 2500 na tulishatoa 1700. Hiyo 2500 minus 1700 inabaki 800. So kama tunaweza pata kidogo kidogo, at least tumpatie ajisaidie nayo. The people who are willing, let us stand with our own member here. Anaitwa Elvis, kila mtu anamjua, hawezi sema. So please, yenye uko nayo, unaona kuna kofia, very fast. Media, the whole of media fraternity, I need something please. Huwa tunasaidiana hivi
Na mnapinga watu wa media kidogo. Sasa hivi mnataka pesa.
kidogo tu, haraka haraka, ni Omoshi aendelee, bado bunge inaendelea leo mpaka saa 1:30.
Wewe bwana.
Asante sana
Oi, mwenye kuna kofia
Ah bwana.
wana spika na wana wetu wa oh, sasa.
yenye uko nayo please, toa tu yenye uko nayo.
Ah. Sorry.
Hiyo 10 10 bob yenye uko nayo tumtolea, tumsaidie. Wewe mtu analeta. Mungu akubariki, namba ya simu utapewa.
Ya, ngoja.
Mwenye ako nayo Mungu ashukuru,
Ne.
Sasa mzima kwanza.
tupatie 50. Baki na 750. Baki na 750 kidogo tu yenye uko nayo. Washima tu toa tu msaidie.
Ne.
Sawa sawa.
Utembea upande hiyo. Oi, yenye mwenye ako nayo. Mkubwa yetu bwana.
Ha? Haijalishi. Ndio huyo.
Oi, yenye uko nayo. Sasa ujamaa. Yenye uko nayo hata yoyote yenye uko nayo.
Oi. Sawa. Sawa. Haya. Ona, hiyo ni ugomvi. Hata Dr. John Garang pia Mabior pia alipigania nchi kama Raila Amolo Odinga akatutetea. Unajua hakuna mambo ya ugomvi, unajua inakuanga mingi kulingana na pia roho ya mtu. Na asante sana.
Kwa maneno sijapata yako.
Unataka kupata wapi? Asante kwa kunipea fursa. Leo kama usiku wa manane nataka kuongea mambo matatu. Mwingine alikuwa anaongea mambo ya pombe, ati pombe ifungwe. Na yeye mwenyewe aambie Gachagua aende afunge maburarisi yote kwa sababu kuna ushuru huko. Ya pili nataka kuongea mambo ya daktari. Madaktari wanateseka, wana demonstrate, na mtu mwingine anasema ati yo anataka utujengea, unataka utujengea ati manyumba ya mabilioni. Na madaktari sisi wenyewe hata watoto wanakufa, hata hivi karibu watoto wamekufa hapa, hatunataka kujenga manyumba. Sasa tutajenga manyumba ama utatutetea? Watoto wamekufa, wewe mwenyewe unasema mambo ya mabilioni ya manyumba. Kama wewe Mr. Rais, nikikujua tangu Mr. Rais, mimi kama usiku wa manane, 207 watoto walichomeka katika kanisa, watoto walichomeka. Leo hii tumepata wengine tena wamepata ajali kule wakitoka shuleni. Wewe bado mambo yako umemit na watu wako ati cabinet, na ujalishi ati ikujalishi hata ikujalishi hata mno, haikujalishi hata kidogo. Kwa nini president ya gani? Wewe ni president aina gani?
Watoto wamekufa huko wakipata ajali, badala kuwatetea, wewe unatetea, wewe unatetea, wewe ngoja kwanza huko.
Sawa boss, endelea. The speaker.
Bado ongea. Taongea wana hawa. Leo ni mimi. Leo ni mimi.
Media mnatupatia gari.
Leo ni mimi.
Media
Mwingine ananiambia badala
Speaker, nimemaliza.
wewe unakuja. Haya. Unataka utujengee manyumba ya mabilioni. Mabilioni ya mabilioni na madaktari hata watu wanakufa kwa mahospitali. Mkiwa na Gachagua yako hiyo inamaanisha kumbe ile Shakahola kule kule mliwatumia watu, mnataka watu wakufe muwatumie. Ya tatu, kuna jamaa ambaye watalii wakitoka kule sehemu zao, Mabraziliani wakitoka Espanyol, wakitoka wapi, kila pembe wanafikaga wapi? Si ni Mombasa? Ni Mombasa pwani, ni Mombasa pwani. Wale wa jamaa wakisafiri, wakitoka, wakitaka mastarehe zao, wanataka mastarehe na ni mastarehe kuburudika kwenda baharini, wanaelekeaga sehemu gani? Si ni Mombasa pwani.
Tumepata 495.
Na baba pia nilimwambia juzi, ule mkongwe jamaa shupavu wakiwa na Zamzam, jamaa shupavu wakiwa na Zamzam wanaweza hiyo kazi.
Sasa
Baba nani Joho.
Haya. Hiyo.